Baada ya Baraza la Mitihani Tanzania kusitisha kutangaza wanafunzi na shule 10 bora, kumeibuka mjadala juu ya kauli hiyo ambayo imeonekana kuwagawa wadau wa elimu nchini kutokana na maoni yao kukinzana kwa tafsiri tofauti, ambapo wapo wanaokubaliana na hoja hiyo na wapo wasiokubaliana na hoja kwa kutengeneza hoja juu ya hoja. Januari 29, Baraza la Mitihani Tanzania lilitangaza matokeo ya kidato cha 4 kwa wanafunzi waliohitimu mwaka jana, ambapo utaratibu wa kutangaza matokeo hayo umekuwa tofauti na ilivyozoeleka na kipindi cha nyuma. Kaimu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Athman Amas jana aliwaambia wanahabari kwamba mfumo huo umebadilika kwa kile alichodai hauna tija yeyote na mara zote umekuwa ukifanya matangazo ya shule. Dr. Baruani Mshale, mkurugenzi wa tafiti na mikakati kutoka Twaweza, taasisi isiyo ya kiserikali iliyopo nchini Tanzania, ambaye ni mdau mkubwa katika elimu, anaunga hoja hiyo, lakini kwanza anasisitiza kwamba jambo la muhimu sana kuweza kufanya tathmini ya wanafunzi na shule kuona ufaulu upo kwa kiasi gani ili kujua wanafunzi wanajifunza au la kutokana na wanachofunzwa shuleni.
Mimi maoni yangu binafsi, kwanza kiujumla ninaunga mkono usitishwaji wa kutangaza kumi bora ya shule pamoja na kumi bora ya wanafunzi, na nitaeleza ni kwa nini. Ila kimantiki ama kifilosofia, kuweza kufanya tathmini ya wanafunzi pamoja na shule na kuweza kuona ufaulu uko kwa kiasi gani ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ndio itakayotuwezesha tuweze kuona kama wanafunzi wanajifunza ama la kutokana na yale ambayo wanafundishwa mashuleni. Hili la kutangaza pia linaweza likawa na tija kama likifanyika vizuri. Likifanyika vizuri, ina maana wale ambao hawajafanya vizuri wanapata motisha ili na wao waweze kushindana, unakuwa ni ushindani wenye tija, wakati mwingine na wao waweze kuwa wametangazwa. Nasema kama ikiwa na tija, ila kwa jinsi ambavyo tunaifanya sisi Tanzania, naweza nikasema kwamba haina tija, kwa sababu kigezo kinachotumika katika kufanya hiyo tathmini na kutangaza ni kigezo kimoja tu ambacho ni ufaulu wa mitihani. Wakati lengo la shule, lengo la elimu ni kuweza kumpatia mwanafunzi ama mtoto stadi muhimu pamoja na maarifa muhimu yatakayomsaidia katika maisha yake. Na tunafahamu kabisa kwamba mitihani sio kipimo ama kigezo pekee cha kuweza kuona kama huyu mwanafunzi anaweza kuja kufanikiwa ama la katika maisha yake. Kwa kilichotokea ni kwamba utangazaji wa hao kumi bora wanafunzi au kumi bora shule umepelekea kwamba shule zimekuwa zinazingatia zaidi huo ushindani katika ufaulu wa mitihani na kuweka mbinu na mikakati ambazo zitawezesha ziweze kufaulu na kuweza kuingia katika hiyo kumi bora, na sio kuweka mbinu na mikakati ambayo itahakikisha kwamba wanafunzi wanapata zile stadi na maarifa muhimu.
Hoja yake inaungwa mkono na mwalimu na mtunzi wa vitabu Richard Mabala. Anakosoa mfumo wa shule binafsi kutumia muda mwingi wa watoto shuleni kuliko kuwapa muda wao binafsi wa kufurahia utoto.
Hili tangazo linasaidia watu wenye biashara zao, na sioni kwamba ni kazi ya baraza la mitihani kuwasaidia watu na biashara zao. Na hiyo imeathiri sana elimu, kwa sababu shule, hasa shule binafsi, wanashindana kwenye mitihani. Mimi na mtoto yuko darasa la 4 tayari inabidi amke aende shule saa 12, anatoka shule saa 2 za usiku. Sio kwa sababu ya elimu, ni kwa sababu ya mitihani tu, na shule kutaka kuwa juu katika nafasi za mitihani, na shule zitaendelea kushindana. Sio kazi ya baraza la mitihani kuwasaidia katika hiyo.
Tanzania si nchi ya kwanza katika kufanya maamuzi haya duniani. Dr. Baruani anakiri kusema kwamba mpango huu umechelewa hapa nchini.
Sisi sio nchi ya kwanza kusitisha utangazaji huo. Ukijaribu tu kuangalia mitandaoni kwa haraka haraka utaona kwamba mjadala kama huu umekuwepo nchini Kenya kuanzia mwaka 2019 na wao wamesitisha vile vile, na uliibua mjadala kama huu miongoni mwa jamii. Kwa na wao waliona mantiki ya kwamba hiki kitu japokuwa ni kizuri, lakini namna ambavyo kinafanyika hakipelekei matokeo chanya, wakaachana na huo utaratibu. Nchi ya Singapore vile vile wameachana na utaratibu kama huo. Lakini pia tunaweza tukajifunza katika nchi nyingine ambazo wameweza kwenda mbali zaidi na kwamba wameondoa hata mitihani ya kitaifa, badala yake kumekuwa na tathmini mbalimbali zinazofanyika wanafunzi wanapokuwepo mashuleni, na pamekuwepo na uaminifu katika ngazi ya shule, ufuatiliaji ambao unapelekea kuweza kujua kama mwanafunzi amepata Zile stadi na yale maarifa ama la. Nchi kama za Finland ambazo ndio nchi zinazofanya vizuri sana katika ufundishaji duniani hawana mifumo kama hii. Kwa hiyo ni kweli sisi tumechelewa sana kuondosha huu utaratibu, lakini sio peke yetu, wengine pia, nchi nyingine wanazidi kuona kwamba inabidi kulitazama upya hili swala.
Jumla ya watahiniwa 520,558 walihitimu kwa kufanya mitihani ya kidato cha nne mwaka 2022, ambapo kati yao 456,975 sawa na asilimia 87.79 wamefaulu kwa kupata madaraja ya kwanza hadi la nne. Ufaulu huo umetajwa kuongezeka kwa asilimia 0.49 kutoka wa mwaka jana ambapo watahiniwa 422,388 sawa na asilimia 87.30 walifaulu. Somo lililoongoza kufanywa vizuri ni somo la Kiswahili ambalo ufaulu wake ni zaidi ya asilimia 70. Hapa Mwalimu Mabala bado anasisitiza ajenda ya matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa masomo yote darasani.
Kwanza ni lazima kuboresha shule za msingi kwa sababu ndio msingi wenyewe. Lakini pili, hata kuboresha shule za msingi, walio wengi hawatamudu Kiingereza kama lugha ya kujifunzia. Kiswahili kiwe lugha ya kujifunzia ambayo vile vile inaleta usawa hata katika mitihani. Kama huwezi kubadilisha lugha ya kujifunzia, basi angalau lugha ya mitihani waruhusiwa kufanya kwa Kiswahili. Mbona wale wa English medium wanaruhusiwa kufanya darasa la saba kwa Kiingereza, basi na wengine waruhusiwa kufanya kwa Kiswahili kidato cha nne, ili tujue ujuzi wao zaidi. Wengi wana ujuzi sana, hawana lugha ya kuweza kuelezea ujuzi wao.
Hata hivyo, wazazi wametakiwa kutumia nafasi yao vizuri katika malezi ya watoto ili kuhakikisha elimu wanayopata inaendana na mazingira.
Huu ushindani ambao ninauona ni ushindani usiokuwa na tija utakapopungua, ina maana hata wazazi na walimu wanaweza wakazingatia kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata hizo stadi nyingine badala ya kuwa wanasukumwa tu na ushindani wa mitihani.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.